Yaani siwezi kukaa hapa nikasubiria huo mlango. Nimechoka.
Ngoja nafunguka kiwango sasa hivi huu. Usubiri ngoja.
Unafunguka masaa 3 saa hizi bado niko tu hapa nimesimama. Bwana mimi naondoka. Mimi naondoka. Bwana niache. Kwani mimi ni mgeni kwangu? Sikujui mimi wewe. Tukienda humo ndani dakika 2 utachukua masaa 3. Mimi siwezi bwana leo.
Penzi, kwa leo najua kama wewe una dharura. Maana yake nafanya faster faster. Hata hizo mbili zenyewe hazifiki. Niamini mimi mpenzi wangu, siwezi nikakuumiza mimi nikuangushe wewe.
Simama. Weka jembe ndani.
Mdogo wangu, mbona upo sawa leo?
Kaka, ni kweli siko sawa. Hivi huyu Bibwato ataendelea kutufuatilia mpaka lini?
Elewa mdogo wangu, katika ulimwengu kila mtu kana hulka yake. Mwingine anapenda kunywa pombe, mwingine anapenda kuvuta bangi, na wengine wachawi. Kwa hiyo huyu Bibwato ameingia katika kundi la wachawi. Lakini wewe mdogo wangu, ondoa shaka. Haiwezekani amuondoe baba, wamuondoe mama, hivi hata nyie. Haiwezekani kitu hicho.
Sawa kaka, lakini sisi tunapotembelea huko na kuwa haupo, tunapataje ulinzi?
Tambua mdogo wangu, kwa kila mnapotembea nyie mna ulinzi wangu. Upo? Nakupendeni sana wadogo zangu.
Sawa kaka, mimi pia nakupenda.
Wewe saizi mchana mchana tu nini? Hebu mbebe kwa nipeleke ndani. Mbebe upesi, unasubiri nini? Yaani umeduaa tu hapo uelewi wala nini? Yaani kwa kumbuana kwa
Yange. Yange. Vipi ndugu yangu?
Samahani sana ndugu yangu.
Bila samahani.
Yaani nilipokuwa natoka huku naenda hii, sijakuona kabisa, yani akili yangu iko mbali kabisa.
Sasa tuachane na swala lao. Kuna jambo kubwa linakusumbua. Hivi kule huko ni kijijini. Ingilikuwa Dar es Salaam hivi kwenye magari mengi, nini ukuta ndugu yangu?
Sasa hiyo nasema kwenye Dar es Salaam kwenye magari mengi. Huku sio Dar es Salaam, na wewe hujui kilichopo ndani ya moyoni mwangu. Mimi nina matatizo, usinione hivi.
Una matatizo gani?
Mdogo wangu anaumwa tumbo na hapo anapoona anaenda kwa Bibwato kwenda kuchukua dawa mradi nikamsaidie mdogo wangu. Tumbo linamsumbua kweli yani.
Bibwato?
Eh.
Hivi taarifa zake bibi wewe uzifahamu?
Taarifa gani?
Bibi ni mchawi, tena mchawi mkubwa sana hapa kijijini.
Basi hapo tu wana kijiji ndipo mmenichosha mimi. Mtu akijua vidawa kidogo tu, huo mwanga. Kijua vidawa kidogo tu mchawi. Uone wewe kama yule mchawi.
Yule ni mwanga, tena mchawi mkubwa sana ndugu yangu.
Una ushahidi gani kama ni mwanga?
Hilo swala hakika niachie mimi. Mimi najua vingi kuliko wewe. Kwa kuwa na tatizo mimi nitakusaidia. Sawa?
Una uhakika?
Kabisa.
Sawa.
Wewe aliyekwambia ubebe maiti si mchana mchana nani?